Mheshimu Mungu. Mungu anasihi kwa upendo, tokeni huko Babeli, msizishiriki dhambi zake, msije kuangamizwa. Nikaona roho tatu za uchafu zimfananazo na vyura zikitoka katika kinywa kile cha joka na cha mnyama, na katika kinywa kile cha nabii wa uongo. Hizo ndizo roho tatu za uchafu zinazoharibu dunia. Hizi roho tatu ndizo zinazoshawishi vita duniani, ndizo zinazofundisha watu kuwa na imani za mizimu. Hizi roho ndizo zile zinazofanya miujiza wa kutumia jina la Yesu, kumbe ndizo roho za mashetani. Kwa nini Mungu atufundishe kupitia mfano wa vyura? Vyura huwa wanarukaruka waendako huwezi kuelewa. Ndivyo roho hizi tatu za uchafu zisivyoeleweka, kwa kuivuruga dunia kiimani, pia na kisiasa. Miujiza ya uongo yachanganya wengi wasiosoma maandiko na kuyaelewa. Miujiza mingi ya uongo inayotendeka duniani inatokana na roho hizi chafu zile zile za mashetani. Roho hizi huwafundisha watu ndugu zao hata wakifa wanaweza kurudi nyumbani, kumbe ni yale yale mashetani. Hizi roho tatu za uchafu ni utatu ule wa bandia. Roho inayotoka katika kinywa cha mnyama ni Rumi. Roho inayotoka katika kinywa kile cha joka, huyu ni shetani mwenyewe anayeongoza roho chafu zote. Roho inayotoka katika kinywa cha nabii wa uongo, maana yake ni muungano wa madhehebu ya Kijumapili. Hizi ndizo roho tatu chafu zifananazo na vyura. Mafundisho yao ni kuruka kama vyura, huwezi kuelewa. Fundisho la watu wanapokufa wanaenda pagatori, halitokani na Mungu wa mbinguni, ni fundisho la roho chafu. Fundisho la Mungu linasema wafu wanalala kaburini wakisubiria ufufuo wakati Yesu atakaporudi. Usifanye ni uwanja wa kibiashara, jifunze neno la Mungu litakuongoza. Manabii wa uongo wanaoigiza miujiza mingi hawatokani na Mungu, wanatokana na roho tatu za uchafu. Mungu anafanya miujiza mingi kupitia watu wake, lakini siyo ya kujisifu, ni mapenzi ya Mungu yatimizwe. Fundisho la watu wanapokufa wanaenda pagatori, halitokani na Mungu.
Mbinguni ni fundisho la roho chafu. Fundisho la Mungu linasema wafu wanalala kaburini wakisubiria ufufuo wakati Yesu atakaporudi. Usifanye ni uwanja wa kibiashara, jifunze neno la Mungu litakuongoza. Manabii wa uongo wanaoigiza miujiza mingi hawatokani na Mungu, wanatokana na roho tatu za uchafu. Mungu anafanya miujiza mingi kupitia watu wake, lakini siyo ya kujisifu, ni mapenzi ya Mungu yatimizwe. Tujifunze juu ya unabii wa mwanamke mmoja aliyevikwa mavazi mekundu na rangi ya zambarau, amepambwa kwa dhahabu nyingi na vito vya thamani. Ameketi juu ya mnyama mwekundu aliye na vichwa saba. Mwanamke huyu ni kahaba, mama wa makahaba. Ana mabinti wengine wengi wanaomzunguka. Jina lake ni la siri sana, ni Babeli Mkuu, ni mama wa makahaba wote na machukizo ya nchi. Ni kahaba wa ajabu sana, tena anashangaza. Watawala wote wa dunia wameshazini naye, matajiri hata masikini wamelewa kwa mvinyo, mvinyo wa uasherati wake anaoutumia. Aliwatesa watu wa Mungu, wengine aliwaua. Kikombe kimejawa machukizo ya uasherati wake. Jina lake ni la siri sana, ni Babeli Mkuu, ni mama wa makahaba wote na machukizo ya nchi.
Amri na kutunza Sabato ya Bwana kwa kumheshimu Mungu. Mungu anasihi kwa upendo, tokeni huko Babeli, msizishiriki dhambi zake, msije kuangamizwa. Kanisa la Mungu ni lazima lizishike amri na kutunza Sabato ya Bwana kwa kumheshimu Mungu. Mungu anasihi kwa upendo, tokeni huko Babeli, msizishiriki dhambi zake, msije kuangamizwa. Nikaona roho tatu za uchafu zifananazo na vyura zikitoka katika kinywa kile cha joka na cha mnyama na katika kinywa kile cha nabii wa uongo. Hizo ndizo roho tatu za uchafu zinazoharibu dunia. Hizi roho tatu ndizo zinazoshawishi vita duniani, ndizo zinazofundisha watu kuwa na imani za mizimu. Hizi roho ndizo zile zinazofanya miujiza wa kutumia jina la Yesu, kumbe ndizo roho za mashetani. Kwa nini Mungu atufundishe kupitia mfano wa vyura? Vyura huwa wanarukaruka waendapo huwezi kuelewa. Ndivyo roho hizi tatu za uchafu zisivyoeleweka, kwa kuivuruga dunia kiimani pia na kisiasa. Miujiza ya uongo yachanganya wengi wasiosoma maandiko na kuyaelewa. Miujiza mingi ya uongo inayotendeka duniani inatokana na roho hizi chafu zile zile za mashetani. Roho hizi huwafundisha watu ndugu zao, hata wakifa wanaweza kurudi nyumbani, kumbe ni yale ya Roho inayotoka katika kinywa cha mnyama ni Rumi. Roho inayotoka katika kinywa kile cha joka, huyu ni shetani mwenyewe anayeongoza roho chafu zote.
Kama hujavaa, tokeni kwake kama hujavaa.
Roho inayotoka katika kinywa cha nabii wa uongo, maana yake ni muungano wa
Nimeweka unabii ya wafalme wa dunia.
Unaona?
madhehebu ya Kijumapili.
Halafu
Hizi ndizo roho tatu chafu zifananazo na vyura.
hiyo wimbo ikiisha expose.
Mafundisho yao ni kuruka kama vyura, huwezi kuelewa. Fundisho la watu wanapokufa wanaenda pagatori, halitokani na Mungu wa mbinguni, ni fundisho la roho chafu. Fundisho la Mungu linasema wafu wanalala kaburini, wakisubiria ufufuo wakati Yesu atakaporudi. Usifanye ni uwanja wa kibiashara, jifunze.
Igiza miujiza mingi hawatokani na Mungu, wanatokana na roho tatu za uchafu. Mungu anafanya miujiza mingi kupitia watu wake, lakini siyo ya kujisifu, ni mapenzi ya Mungu yatimizwe. Fundisho la watu wanapokufa wanaenda pagatori, halitokani na Mungu wa mbinguni, ni fundisho la roho chafu. Fundisho la Mungu linasema wafu wanalala kaburini, wakisubiria ufufuo wakati Yesu atakaporudi. Usifanye ni uwanja wa kibiashara, jifunze neno la Mungu litakuongoza. Manabii wa uongo wanaoigiza miujiza mingi hawatokani na Mungu, wanatokana na roho tatu za uchafu. Mungu anafanya miujiza mingi kupitia watu wake, lakini siyo ya kujisifu, ni mapenzi ya Mungu yatimizwe.
1, 2, 1, 2. Asante kabisa. Asante, asante kabisa. Kwa hivyo sasa tunaanza mkutano tena katika habari hizi za masaa ya jioni. Tunaanza sasa. Lakini kabla hatujaanza, kuna wimbo hapo umesema kuhusiana na roho tatu za uchafu zinazofanana na chura. Roho tatu za uchafu, roho tatu za uchafu, roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura kabisa. Mwalimu, ninapenda usome kitabu cha Biblia kinaitwa Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 13. Unajua watu wanafikiria hapa Ruaka ile miujiza inafanywa makanisani ni ya Mungu. Sikilizeni, mimi sijasema kabisa Mungu hatendi miujiza, maana hata wewe kuwa hai leo hii bado ni Mungu ametenda miujiza hiyo. Lakini kuna roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura, na roho tatu hizo ni za mashetani, na ndizo zinafanya miujiza katika makanisa ya leo. Mimi leo nataka nikuonyeshe kupitia mzee huyu, kupitia kwa mzee huyu. Sijui kwa nini hii mitambo inasumbua wakati tunaanza. Ningetaka tuombe alafu ndio tujue ni vipi tutakavyoanza. Maana leo tuko na ujumbe ambao unafaa uwafikie watu wa hapa Ruaka. Na akorwo ni ũrathikĩrĩria thauti ĩno na no ũhote gũka hapa, kuna viti na mawe ambao unaweza kaa. Kwa hivyo watu tunaendelea kualika, kama wewe unaweza kukanyaga hapa, unakaribia, maana leo tunataka tumfunue mzee huyu. Huyu mzee ni wa ajabu, lakini ako na macho, ako na masikio, ako na kinywa, lakini hana masikio huyu. Na unaona mzee huyu anatoka anafanana na pembe. Hii mambo yote iko ndani ya Biblia, na leo tunataka tuwaonyeshe watu habari hizi ni gani na kwa nini Mungu amezungumza kwa habari kama hizi. Lakini kabla ya hiyo, jana tuliwaahidi watu kuna mwanamke amekalia mnyama, na tukaona habari za mwanamke huyo ambaye amekalia mnyama ni mwanamke wa kutisha. Na japokuwa mwanamke mwenyewe ni wa kutisha, mnyama ambaye amemkalia mnyama huyo ni wa kutisha zaidi.
Maana tuliona mnyama huyo ndiye anayewaongoza marais wa dunia hii. Na mnyama huyo ambaye mwanamke huyo amemkalia, mnyama huyo ndiye mwenye taratibu zote za maisha ya leo, ndiye anayetengeneza habari za One World Order ambayo watu wa Ruaka wanafaa waelewe hiyo ni habari gani. Watu wa Ruaka tunaendelea kuwaita tena kwa makini sana, maana leo hii kuna ujumbe wa wakati huu, ujumbe wa mwisho wa dunia ambao munahitajika kuusikia. Mimi pamoja na mtumishi mwenzangu hapa tumesoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana na tukaona kabisa mwisho wa dunia umekaribia. Hatutakurupuka kwa maana Mungu amekataza hiyo. Yote ambayo tutakayoyasoma tutasoma ndani ya Biblia. Lakini kabla ya hiyo, naomba tuweze kuomba ndio tuanze sasa. Kama uko na kofia unatoa tu ili tuweze kuomba. Tunaomba. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Umetutuma hapa Ruaka kwa ajili ya kuwafunulia watu wa hapa Ruaka habari za mwanamke kahaba ambaye amekalia mnyama mwekundu, mnyama mbaya na wakutisha, ambaye alionekana na manabii wako wa kitambo akiwemo Danieli na hata Yohana. Sisi umetutuma na ujumbe huo kwa maana umewaambia watu watoke kutoka kwa mnyama huyo na kwa mwanamke huyo, maana wakipatikana hapo watachomwa na moto wa kiberiti. Ni maonyo ambayo ni ya kutisha, lakini ujumbe pia ambao ni wa upendo sana, kwa maana mwanadamu akisikiliza maneno kutoka kwako ataweza kuokoka, lakini yeyote atakayekataa na kuyashika yote yaliyoandikwa humo utamwangamiza katika habari za moto. Sisi tutumie tu kama vyombo, ukatusamehe dhambi zetu na makosa, ili wanadamu wa hapa Ruaka waweze kuelewa mwanamke huyo nani. Kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina. Sasa watu wa hapa Ruaka, mimi nataka nianze na mimi narudia, akorwo wi kuraihu na ndio kwenda kumenya ndeto ici, tafadhali. Unajua unaweza kufikiria hizi ni vitu ambazo hazieleweki. Mwalimu, nataka usome Danieli 7 mstari wa 7 na 8 ndio watu waelewe.
Ndiyo. Danieli 7:7-8.
Maana jana tulisoma habari za mnyama wa nne. Sasa mnyama huyo wa nne ndiye huyu, lakini hatuangalii mwili wake, tunaangalia katika kichwa chake. Sasa nataka usome 7:7 Danieli katika habari za mnyama wa nne, maana huyu ndiye tuliona baadaye akiwa amebeba mwanamke huyu. Sasa jana niliwafundisha kuhusiana na huyu mnyama, lakini leo tunataka tujue huyu mwanamke, kwa maana Mungu anasema watu watoke kwa huyu mwanamke. Mtu akipatikana kwa huyu atachomwa na moto wa kiberiti. Kwa hivyo ni onyo, lakini pia zaidi ya kwamba ni onyo, ni ujumbe wa upendo ambao Mungu amepeana. Sasa nataka niwape highlight ya huyu mnyama tuliyemsoma jana, maana huyu ni mnyama wa nne, na tukaona jana kwamba kuna wanyama watatu waliotangulia. Leo hatutawasoma hao watatu, tutaangalia huyu wa nne, ndio watu wajue kabisa hizi ni habari za Mungu. Hebu soma andiko hiyo,
Danieli 7:7.
Danieli 7:7.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku
Huyu ni Mungu alimuonyesha Danieli. Manabii wa Mungu hawa si kama vile ati wewe ugathii ukaria ngima thaa 3 cia ũtukũ, ukaria ngima nene. Aya, hiyo speaker tafadhali, msirini kwa hiyo speaker kabisa. Tafadhali, asante, asante kabisa. Hiyo speaker iangaliwe, lakini tafadhali isije ikaanguka, itatupatia hasara kubwa. Asante. Paangaliwe. Sasa sikiliza. Tuliona jana kwamba kuna na manabii wa Mungu hawaoti ndoto kama zenyu nyinyi.
kabisa.
Wewe usije ukakula githeri ukaota usiku ukafikiria Mungu hakuotesha. Hapana. Manabii wa Mungu ndoto zao na njozi zao zilikuwa zinatoka mbinguni. Hebu soma 7:7 ama usome 7:1 alafu uruke mstari wa 7 usikie.
Danieli 7:7.
Ehe, 7:1.
Baadaye 7:1.
Ehe.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Belteshaza, Danieli.
mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto.
Kwa hivyo hii ni ndoto nabii wa Mungu aliona. Nabii wa Mungu aliona. Tukasoma jana kuna wanyama watatu waliwaona, lakini mnyama huyu wa nne, hebu soma usikie 7:7.
Na imesema mstari wake ni wa 7, Danieli 7.
Ehe. Ehe.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Nikaona katika njozi ya usiku, ehe, mnyama wa nne alikuwa mwenye kutisha, alikuwa mwenye nguvu na nini?
na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
Ehe. Ehe. Mnyama wa nne alikuwa na meno ya chuma na
makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga kanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
sawa kwa halafu umbo lake mnyama wa nne lilikuwa halifanani na wanyama wale wa kwanza. Wa kwanza alifanana simba, wa pili dubu, wa tatu chui, lakini wa nne Danieli alipojaribu kumpa jina hakupata jina. Endelea na andiko.
Inasema, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Ehe. Sawa. Sasa nataka usikize. Mnyama wa nne alikuwa na pembe ngapi?
10.
Halafu
Nikaziangalia sana
tulia. Danieli aliziangalia sana pembe zake 10.
pembe zake
Na mimi nataka leo hii tuangalie habari za pembe hizo 10. Maana Danieli aliziangalia sana.
sana,
Wacha tusikie. Nataka usikilize. Uthikiririe wega ni ukumumenya. Ndukage ihenya. Ndeto ici nĩ cia Ngai na ndeto ici irenda mũndũ ũgweterera athikĩrĩrie. Tondũ Ngai auga kuna mwanamke ambaye huyu mnyama amemubeba. Na mtu akipatikana kwa huyo mwanamke, tena mwanamke huyo anaitwa mama wa makahaba, mami wa maraya. Nĩũraigua ndeto icio? Na nĩ Ngai ũramwĩta ũguo. Nauga mũndũ wothe egwete egũkorwo kana Jesu agĩcoka amũkore hau akamũcina na mwaki na kĩbiriti. Kamũiria Jesu okĩte. Rĩu nĩ wega we mũikari wa gũkũ Rwaka ũthikĩrĩrie ũmenye mũnyama huyu, nyamũ ĩno ambayo Kikuyu nayo ni ngumu. Mnyama huyu ambaye amekaliwa na huyo mwanamke ni mgani na mwanamke huyo gani? Jana tuliangalia mwanamke, leo nataka tuangalie, yani jana tuliangalia mnyama, leo tunaangalia mwanamke. Sasa mnyama huyu napeana highlight. Mnyama wa nne aliona Danieli kwamba ako na pembe 10, na Danieli akaziangalia sana pembe hizi 10. Sikiliza kile aliona. Nikaziangalia sana
nikaziangalia sana pembe zake,
pembe 10, alafu ehe.
na tazama, pembe nyingine,
Sasa Danieli alipoziangalia pembe zake 10 akaona pembe nyingine. Ehe.
inasema pembe nyingine ikazuka kati yao, nao ilikuwa ndogo,
Aje. Ehe. Hii japokuwa unaiona kubwa, Biblia inasema pembe hii ilikuwa ni ndogo.
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza
Ambayo mbele zake pembe tatu katika zile za kwanza 10 zikafanyaje?
zikang'olewa kabisa.
Oh, kumbe pembe ndogo hii ilipokuwa inainuka iling'oa pembe ngapi?
Tatu.
Mimi nataka niwaulize watu wa hapa, kama mulienda shule, 10 minus 3 equals 7. Na ni hivyo, angalia pembe ambazo zilibaki, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kwa nini? Kwa sababu pembe ndogo hii ilipokuwa inainuka iling'oa tatu, na iking'oa unaona damu ilitoka. Mambo ya Mungu ni ya kiroho, kwa hivyo unifuatilie kwa makini uelewe. Bwendera na andiko usikie.
Inasema Danieli 7:8 inaelekisha, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Ehe. 7:8. Ehe. Zika. Ehe.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa
Sasa na katika pembe hiyo ndogo Ambayo ikiinuka iling'oa tatu. Kulikuwa na nini?
Mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, halafu
na kinywa kilichokuwa kikinena
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno.
maneno makuu.
Unaposikia maneno makuu ni maneno mabaya na ya makufuru, ya kumtukana Mungu.
Ndiyo.
Haya, endelea na andiko.
Mstari wake ni wa 9.
Kabla ya kutazama viti vya enzi, sikiliza. Hii pembe dogo ikaonekana na macho mbili na kinywa, lakini pembe dogo hii haina masikio. Wewe angalia, haina. Lakini kuongea inaongea kama shetani hii. Na nataka tulink hizo vitu mbili na yule mwanamke ambaye amebebwa na mnyama huyu, maana hapo ndipo utakapoelewa mwanamke huyo nani. Hebu soma hapo Danieli 8, usome mstari wa 23 usikie.
Danieli 8:23.
Ehe.
Maandiko matakatifu inasema, na wakati wa mwisho wa ufalme wao,
Hebu soma. Sasa, na wakati wa mwisho wa ufalme hao, ehe,
ndiyo wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali kabisa.
nini kitafanyika? Umesikia? Kumbe pembe hii, fikiriria we, ino ti hia. Roro ti ruhia, hii ni pembe ndio, lakini sio pembe. Maana tulizungumza na tukaona jana, kumbe Yesu anazungumza na watu
Fano.
kwa mifano.
Ndiyo.
Sasa anasema hii pembe ndogo sio pembe, sio pembe, mfalme mwenye, rudia andiko usikie.
Danieli 7:9 8:23 inasema, na wakati wa mwisho wa ufalme wao
8:23. Ehe. Kumbe habari hizi ni za wakati wa, yani ni za wakati wa mwisho wa dunia.
wa dunia, wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo
Nini kitafanyika? Mfalme mwenye uso mkali. Si huyu hapo na uso mkali.
kabisa,
Mfalme mwenye uso mkali atainuka.
afahamuye mafumbo atasimama.
Na mfalme huyu anafahamu mafumbo. Huyu si mfalme wa mchezo. Na mfalme huyu nitakuonyesha.
Anaelewa hii unabii kabisa.
Anaelewa. Anaelewa hii mambo. Sikilizeni. Na sijui brother, kwa nini hii kitu inalia hivi? Ama utakuja hivi. Sikilizeni sasa. Kwa sababu ya hii kitu inalia sana. Haya, sikiliza sasa. Huyo mfalme mwenye uso mkali, mimi nataka muelewe kwamba huyu ni mnyama wa nne anaye mubeba mwanamke. Sasa tuachane na mnyama kwa sababu jana tuliangalia na tukaona wanyama sio wanyama, ni wafalme watakaoongoza dunia. Tukaona dunia hii itaongozwa tu na wafalme wanne.
1 2 1 2
Wafalme wanne ndio watakaoongoza dunia hii. Ufalme wa kwanza unaitwa ufalme wa Babylon. Ufalme wa pili unaitwa ufalme wa Medo-Persia. Ufalme wa tatu tukaona unaitwa ufalme wa Greece.
kabisa.
Ufalme wa nne ndio huu. 1 2. 1 2. Asante kabisa. 1 2. Sawa kabisa.
Kwa hivyo mimi nataka msikilize hii. Huyu mfalme wa nne ni mfalme wa ajabu. Ufalme wa nne unaitwa ufalme wa Kirumi. Ufalme wa Kirumi, jana tuliona zamani ulikuwa unawaua watu kwa kutumia upanga. Lakini ufalme huo ulipowaua watu kwa kuwatumia ama kuwasurubisha, kuwaua kwa upanga, ilifika mahali ukaona hauwezi kuendelea kuua namna hiyo. Kwa hivyo ukatafuta msichana. Ndiye huyu msichana.
Ndiyo.
Mimi nataka tuangalie msichana huyu kama ama mwanamke huyu anapatikana ndani ya Biblia na kwa nini Mungu anasema tutoke kwake. Hapo ndiyo somo ya siku ya leo inaanza sasa. Nataka unisomee Ufunuo wa Yohana 17, usome mstari wa 3.
Maandiko inasema akanichukua katika roho hata jangwani.
Mungu sasa sio Danieli alionyeshwa hawa. Mungu alimuonyesha Yesu. Yesu na yeye akaona ujumbe huu unahusiana na watu wa Ruaka 2026. Kwa hiyo Yesu akatuma malaika. Malaika na yeye kwa sababu hawezi kuzungumza na wanadamu, akaongelesha mtumwa wa Mungu, yani disciple of Jesus, anaitwa John. Ufunuo wa Yohana 1:1, hebu soma alafu turudi hapo.
Ufunuo wa Yesu Kristo
Kwa hivyo huu ni ufunuo wa Yesu Kristo
aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo
aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake, yani watu wa hapa Ruaka, mambo ambayo hayana budi kuwako.
kuwako upesi
Umeona? Kwa hivyo mambo haya ni mambo ambayo tunategemea 2026 kuendelea hapa mbele, mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
kabisa.
Naye Mungu alipompa Yesu, Yesu hakuileta hapa duniani, naye akatuma.
Malaika wake inasema, naye akatuma kwa mkono wa malaika na
Rudia, naye akatuma kwa mkono wa malaika
akamwonyeshe mtumwa wake Yohana
akamuonyesha mtumwa wake Yohana.
aliyelishuhudia neno la Mungu.
Mstari wa 3, heri.
Inasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu.
Sasa anasema, unaona hawa watu wanapita huku,
Ndiyo
ole wao.
kabisa,
Mungu anasema heri, heri asomaye maneno haya, maana hiki ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Heri asomaye maneno haya, na kama haujui kusoma, heri asikiaye, yaani wale wasikiao maneno ya unabii huu. Na sio kusikia tu, baada ya kwamba utasikiliza, heri wasikiao ama asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu. Halafu
na kuyashika maneno ya unabii.
yote,
Inasema, na kuyashika yaliandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Kwa nini? Uko? Oh, kumbe dunia hii ni kuisha inaisha. Wakati umekaribia. Wewe tinda ukiuga ati ona cũcũ maitũ anga andũ aitũ a tene maugaga atĩ thĩ nĩĩgathira, thaa ici tũrĩ o kuo. We horera. Horera, andũ a tene ũguo nĩ matũrĩte maugĩte thĩ nĩĩgathira. Lakini nawaambieni kwa mapenzi ya Mungu, mimi naomba usiwe umelala kaburini. Haya maneno unayoyasikia hapa kwa macho yako utayashuhudia. Mimi nakwambia ukweli, maana tumefika katika kipindi ambacho ni very few prophecies ambazo tunangojea zitimilizwe. Unaona habari za kuuza na kununua. Yesu alisema watu watakaokosa kupokea 666 hawataruhusiwa kuuza na kununua. Serikali yenu inawaandalia hiyo. Na mimi nataka unifuatilie katika fundisho la siku ya leo. Utaweza kuelewa mambo ambayo hautayasikia makanisani, MP hajui, serikali haijui. Sasa tunaanza Ufunuo 17, soma mstari wa 3.
Ufunuo 17:3.
Tunataka kuona mwanamke huyu sasa.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru,
Halafu ndio. Mwenye kujaa majina ya makufuru.
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Mnyama huyo ako na vichwa 7 na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Mwanamke huyo anavaanga papo. Sikilizeni, hawezi kuvaa nguo nyingine, Anavaa purple na red. Endelea.
Na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu
Ehe. Huyu ni mwanamke tajiri, anavaa dhahabu. Ehe.
na kito cha thamani,
Na kitu cha thamani.
kichwa cha thamani
1 2. Ah, vizuri. Asante. Wacha tuangalie hiyo sauti kama itafanya. Haya, inasema hivi. Sikiliza. Yesu anasema katika ufunuo huu ambao ametupea, heri yasomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu, kwa sababu wakati umekaribia sana.
kabisa.
Hasa akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama na amevaa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, halafu amepambwa kwa dhahabu. Baada ya kwamba amepambwa kwa dhahabu, nini kingine? Endelea tu mwalimu. Amepambwa kwa dhahabu, halafu
Inasema Ufunuo 17 inaendelea ikisema, na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake
mstari wa 3. Halafu ndiyo mkononi, halafu na katika kipaji. Sasa mimi nataka usikie hii sasa.
kabisa.
Nataka usikie hii. Huyu mwanamke tumeona ameshika kikombe cha dhahabu na amevaa purple na amevaa red. Lakini ukimwangalia kwenye kipaji cha uso hapa dhidhini, mwanamke huyu sasa ako na jina limeandikwa na siri. Kwa hivyo wewe ukimwangalia unaweza kosa kujua, lakini jina hilo ni la siri. Limeandikwaje?
Inasema
Huyu mwanamke ni nani? Tuambie jina lake hapa limeandikwaje?
na katika kipaji, inasema na katika kipaji cha uso wake
Ehe. Na katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
alikuwa na jina limeandikwa na siri.
Babeli Mkuu, Babeli Mkuu,
Ati? Oh, kumbe huyu mwanamke ndiye Babeli mkuu,
mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
na tena ndiye mama wa makahaba wote duniani na machukizo ya nchi. Huyu mwanamke sasa. Sasa jana tuliona mnyama ambaye amebeba mwanamke huyu. Mnyama tukaona ni ufalme. Mnyama wa nne tukaona ni ufalme wa nne kutawala dunia, ufalme wa Kirumi. Leo sasa tumeambiwa mwanamke huyu ambaye amebebwa na Rumi, Roma. Mwanamke huyu anaitwa Babeli mkuu, Babylon. Sasa wewe Mungu umetuambia habari za Babylon, tena unasema tutoke Babylon. Hebu soma Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 6.
Kisha ni 14 mstari wa 6 mstari wa 7 inasema, Ufunuo 14 mstari wa 7 inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu.
Mstari wa 7. Ehe. Ehe. Akasemaje? Mstari wa 8.
Mstari wa 8, kisha
Ehe. Malaika
mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli.
akasema, huyu mwanamke ameitwa Babeli mkuu. Sasa kuna ujumbe mwingine unasema, kuna malaika mwingine anafuata akihubiri akisema, umeanguka, umeanguka Babeli. Mimi nataka unifuatilie kwa makini.
Ndiyo.
Sasa Babeli huyu ambaye ameanguka, wewe Yesu unasemaje kuhusiana na watu wa Ruaka? Watoke katika huyo Babeli ama wafanyeje? Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni akisema, tokeni kwake enyi watu wangu.
Tusikie. Ikisemaje? Kwa hivyo watu wa hapa Ruaka wanaambiwa watoke kwake.
Ndiyo, kwake.
Watoke, watoke kwake mwanamke huyu, kwa maana mwanamke huyu anaitwa Babeli.
Babeli mkuu, mama wa makahaba.
mama wa makahaba na machukizo ya dunia.
Kwa nini Mungu anasema tutoke? Endelea na andiko.
Inasema, tokeni kwake enyi watu wangu,
Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki.
msishiriki dhambi zake, dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, mapigo yake.
Kwa nini? Msipokee. Kwa hivyo kuna mapigo yanakuja kumwendea mwanamke huyu. Ndio maana Yesu anasema watu watoke Babeli, watu watoke Babeli, kwa maana saa ya hukumu yake imefika.
Ndiyo
Ndio maana sasa sisi tumekuja kuambia watu, come out of her my people, tokeni kwake enyi watu wangu, maana Babeli imeanguka. Mukipatikana ndani ya Babeli, mukipatikana ndani ya Babeli, sikiliza, hebu soma Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 11. Mtu akipatikana hapo, sikia, hebu soma
Ufunuo wa Yohana, maandiko inasema hapa ndipo penye subira.
14 mstari wa 12. Nataka Ufunuo 14, yani Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 11.
11 inasema na moshi wa maumivu.
Ama mstari wa 10 nafikiri nzuri.
Inasema, nianze tu mwanzo.
Soma.
Malaika watatu na mwingine malaika watatu akafuata kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
Akasemaje? Akisema Kwa hivyo kuna malaika mwingine anawahubiri watu wa Ruaka, anasema mtu yeyote akifuata huyo ama akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake,
na sana na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake.
yeye na yeye yeye.
Inasema yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
Oh, kumbe kuna ghadhabu ya Mungu inayokuja kwa mtu anayepatikana Babylon.
Ujumbe wa mwisho ndio
Sasa tunaanza kuuliza sasa, kwani huyu Babylon, tumeambiwa Babylon watu watoke, na Babylon ni mwanamke kahaba, mwanamke kahaba, mwanamke huyo. Sikilizeni kwenye saa ya Mungu sasa, maana hii ni saa. Ukisoma katika Matthew chapter 20 utapata saa hii. Saa hii inapatikana ndani ya Biblia katika Matthew chapter 20. Ulimwengu uliumbwa hapa na umeenda hivyo mpaka umefika hapa. Tumebakisha masekunde kidogo dunia hii ishe. Naposema masekunde ni kwamba hauwezi kujua kama ni miaka ngapi, maana Mungu ndiyo mwenye hiyo. Sikilizeni sasa, ndio tujue kabisa kama mwisho wa dunia umefika. Hebu nisomee kitabu kinaitwa Mwisho, kitabu kinaitwa First John, waraka wa kwanza Yohana 2, usome mstari wa 17 na 18.
Waraka wa kwanza ya Yohana 2 inasema hivi: watoto,
Mstari wa 18 nzuri. Ehe. Watoto wangu ama watoto,
ni wakati wa mwisho, wa mwisho, wa mwisho.
ni wakati wa, na mimi nataka nizungumze na watu wa hapa kwa sababu kuna wengi ambao hawawezi kutulia, wengine wanaenda kuzungumzia ama kuwapikia watoto na habari kama hizo.
Ndio
Mafundisho haya ukipenda kuyafuatilia nyumbani, maana tumefundisha mara mingi na tumefundisha katika miji tofauti tofauti. Unaandika kwa YouTube Tokeni Kwake Bible Prophecy, maana kazi yetu ni kuwaita watu watoke kwa huyo mwanamke. Kwa hivyo unaenda kwa YouTube unaandika Tokeni Kwake Bible Prophecy, utapata mafundisho hayo. Nafikiri tumesoma habari za malaika hao watatu wanaowaita watu watoke Babeli. Sasa kwa nini tuwaita watu watoke Babeli?
mwalimu.
Ndio.
Pia kuna channel nyingine ziko mbili, inaitwa Daniel's Lot.
Hizo vizuri. Inaitwaje? Daniel Lotz.
Daniel's Lot.
Ehe.
Kwamba kwanza tutaweka iwe na Kiswahili pia.
Kabisa.
Asante.
Kwa hivyo watu waweze kuelewa hiyo. Sasa sisi ni watumishi wa Mungu, ndio hawa. Tunawaita watu watoke Babeli. Watu wakiwa Babeli ina maana wako barabarani hawa. Kwa nini tunawaita watu watoke Babeli? Kwa sababu kuna ghadhabu inakuja ya Mungu na itapita na mwanamke huyu ama na mtu yeyote ambaye atapatikana Babeli, na inakuja kwa haraka sana, inakuja kwa haraka sana. Watu wa Mungu tumekuja, tunaita watu tokeni Babeli. Hii ndio onyo ya mwisho kwa dunia, watu watoke Babeli, toka, toka barabarani. Hii trela inakuja na itakupiga, yaani itakuangusha.
Itakupiga na utakufa. Kwa habari za kiroho ni sisi tunawaambia watu, maana sisi hatuko Babeli, tuko kando ya barabara. Lakini tunawaita watu watoke barabarani, watoke Babeli, maana kuna ghadhabu ya Mungu inakuja kwa haraka sana. Ikikupata barabarani itakuangamiza, itakuua. Toka Babeli ujifiche kwa Yesu. Lakini watu wa hapa Ruaka wengine wanaweza kusema usituhukumu. Tafadhali usije ukasema maneno hayo, maana utabaki barabarani na utagongwa na ile gari, utapatwa na ghadhabu ya Mungu. Kwa hivyo heri usikilize sauti ya kutoka Babeli, uondoke barabarani, ujifiche kwa Yesu. Hii trela itapita pasipo kukuangamiza. Lakini ukisema unahukumiwa, ati tunahukumu, utabaki barabarani na utaangamizwa katika moto wa milele. Sikiliza sasa. Sikiliza. Mimi nataka usikilize, nataka usikilize hapa. Nataka uangalie ndani ya Biblia ndio tuweze kuelewa kwa nini mwanamke huyo anaitwa Babeli. Kwa nini mwanamke huyo anaitwa Babeli? Na ndio tujue mwanamke ni mfano wa nini na kwa nini ameitwa Babeli. Lazima tuelewe Babeli tatu ama Babeli ambazo zinapatikana ndani ya Biblia, maana ni tatu tu, hakuna mingi, ni tatu. Ukielewa Babeli ya kwanza na uelewe Babeli ya pili, utaelewa Babeli ya tatu. Maana mwanamke yule ndiye anaitwa Babeli ya mwisho, tena ndiye mama wa zote. Unaona? Kwa hivyo ingekuwa vizuri leo ndio tujue mwanamke huyo, kama muda utatufaa, tuelewe Babeli ya kwanza ni gani, tuangalie Babeli ya pili ni gani, na muda ukitufaa ndio tuangalie Babeli ya tatu ambaye ni mwanamke yule kahaba. Kwa hivyo tunaanza sasa. Hebu nisomee kitabu kinaitwa Genesis chapter 10 verse number 1. Babeli ya kwanza iliongozwa na mtu huyu mtu. Genesis chapter 10 verse 1. Huyu mtu ni mtu wa ajabu.
Mwanzo 10:1.
Mtu huyu anaitwa Nimrod.
Ndiyo.
Huyu ndiye mfalme wa Babeli ya kwanza. Hebu soma andiko hiyo usikie.
Mwanzo 10:1.
Hebu tazama.
Hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu.
Ehe.
Shemu, mstari wake wa 5
Usome mstari wa 5. Ehe.
inasema hivi, wanane nzuri.
Ama wa 8 nafikiri. Ehe.
Kushi akamzaa Nimrodi.
Sasa sikilizeni. Ukisoma Genesis chapter 6, dunia ilikuwa imekaa from Genesis 1 mpaka Genesis 6. Dunia ilikaa miaka 2000.
Ndio.
Genesis chapter 6, Mungu akaambia Nuhu wajenge safina waokoe nafsi zao. Watu walipokataa kuingia kwa safina wakaangamizwa kwa mafuriko. Genesis chapter 6. Wakati Nuhu alipopata neema baada ya mafuriko wakaanza kuzaana. Sasa ukisoma Genesis chapter 10 kuna watu waliendelea kuzaana hivyo. Sasa Kushi, Genesis 10 verse 8, sikia.
Inasema Kushi akamzaa Nimrodi.
Ehe. Kushi akamzaa Nimrod, ndiye huyu.
Nimrodi akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Nimrodi akaanza kuwa mtu hodari katika, halafu
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana
huyu mtu alikuwa muwindaji, na huyu mtu nataka msikie habari zake, maana usipoelewa Babeli ya kwanza, maana huyu ndiye alikuwa kiongozi wa Babeli ya kwanza. Usipomuelewa vile alivyofanya mwanamke kahaba ambaye ndiye Babeli mkuu na ndiye Babeli ya tatu, hautamuelewa.
kabisa.
Ndio maana mimi nataka niwapeleke taratibu, na tumekuja hapa kwa wiki mzima tuwafundishe taratibu tena polepole, ndio watu waweze kuelewa habari hizi. Sikiliza. Babeli ya kwanza kiongozi wake anaitwa Nimrod. Nimrod alikuwa mtu muidaji. Naona wale watu ambao wanajua kuwinda wanyama, mtu hodari kwa Bwana. Ehe. Aje.
Inasema hivi mstari wa 8, Kushi akamzaa Nimrodi akaanza mstari wa 9.
Soma. Naam. Aje.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Ehe.
Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Naam. Watu hunena. Soma Genesis 11 sasa kuanzia mstari wa kwanza. Ndio tu.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja.
Ati
Nchi Yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja
Ilikuwa kuna watu hapa Ruaka wanafikiria Mungu aliumba Mkikuyu. Hakuna, hakuna.
kabisa.
Mungu hajawahi umba mtu anaongea Kikuyu. Mungu aliwaumba wanadamu wakiongea lugha moja. Lugha moja. Unajua watu leo wanafikiria ati Mungu aliumba Mkisii, Mkikuyu, Mkamba, sijui Mlunje, Mchina. Mungu aliwaumba wanadamu wote wakiongea
Mmoja.
lugha moja. Dunia yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Hakuna mtu alikuwa anaongea Kikuyu hiyo wakati. Saa hii ndio kuna Kiswahili, sijui Kikuyu, sijui Kizungu, hizo vitu hazikuwa zamani. Wanadamu wote walikuwa wanaongea lugha moja. Na by the way, wale watakaofanikia kwenda mbinguni hawataongea Kikuyu. Wataingia ama watarudi katika usemi moja kama Mungu alivyoagiza ama alivyowaumba watu. Hiyo kwanza uelewe hiyo. Sasa zamani hizo dunia yote ilikuwa na usemi mmoja na lugha moja.
Ndio.
Alafu
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
sasa huyu ndiye alikuwa kiongozi wao, anaitwa Nimrod.
Nimrodi hodari, ndio
Na Nimrod alikuwa mighty hunter before the Lord, yani mtu hodari kwa Mungu, mbele za Mungu.
mbele za Mungu,
Sasa yeye ndiye alikuwa kiongozi wao, wakaanza kutembea, maana ndiye kiongozi. Na kumbuka Mungu hapa miaka ya zamani kidogo alikuwa amewaua watu kwa mafuriko. Sasa yeye akaanza kuwakusanya watu, akawaambia mnajuaje, lazima tujipa.
tujipange
Na mimi nataka muelewe vile Babylon zinafanya kazi. Ukielewa Babylon ya kwanza vile inafanya kazi, tutakapofikia Babylon ya tatu, mwanamke kahaba, mtaweza kuelewa ni nini Babeli inapanga. Kwanza ukiwahi sikia sauti watu wanasema ati tujipange, maana huyu aliwaambia watu, si Mungu aliwaua mababa zetu kwa mafuriko?
kabisa,
Sasa wacha tujipange ili kukikuja mkasa kama huo tuwe tumejiandaa. Hiyo ni sauti ya shetani. Sikiliza. Na huyu mara zote huyu Nimrodi ndivyo alivyoambia wanadamu wajipange. Badala ya wajifiche kwa Yesu, yeye hakuwaambia wapende Mungu wajifiche kwa Mungu. Aliwaambia tujipange.
tujipange.
Hebu soma andiko usikie.
Inasema mstari wake ni wa pili.
Ehe. Soma.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Sasa watu wakasafiri mpaka pande za mashariki, wakaona nchi tambarare.
waliona nchi tambarare tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko,
Alafu watu wakaenda wakakaa huko mahali tambarare.
wakaambiana,
Sikiliza sasa, huyu Babylon ama mtu anaitwa Nimrod akiwa ndiyo kiongozi wao, wakaambiana, wakaambiaje?
haya
Sasa wakaambiana, thikĩrĩria ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Nimrod ekuga. Nimrod akĩra jeshi yake, rĩu rĩ, athuri na a maithe maitũ moragirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwaga kwĩbanga, makĩũragwo na kĩguũ kĩa Nuhu. Rĩu ithuĩ no nginya twĩbange. Na hizo ndizo sera mtauziwa hapa na watu wana siasa. Lakini ukiangalia hizo vitu, badala ya watu waitwe kwa Yesu, maana Yesu ndiye anaweza kutupanga na tuwe safe tukiwa kwa Yesu. Nimrodi akawaambia sasa sisi lazima tujipange. Akasemaje?
wakaambiana, haya na tufanye matofali tuchome moto.
Aje? Tuthondeke maturubarĩ na tumacine mwaki. Alafu
Walikuwa na matofali badala ya mawe
zamani hizo hakukuwa na mawe, walikuwa na maturubarĩ badala ya mawe. Ehe.
na lami badala ya chokaa.
Alafu wakasema
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara.
mtu anaitwa Nimrod ndiye wa kwanza kutengeneza city. Sikilizeni. Mungu zamani zote hajawahi kusema watu wakae kwa city kama hii. Unaona vile mmekaa huko Ruaka. Mungu hajawahi sema hiyo. Mungu alisema watu wakae ushago, walime, wakule chakula ambao wamejilimia. Sikilizeni. Mtu wa kwanza kutengeneza city anaitwa Nimrod. Akatengeneza city ya kwanza inaitwa Nineve.
Akatengeneza seti ya pili inaitwa hii Babylon. Wakasema tujijengee mji, sisi tukae mahali pamoja. Sikilize, na mimi nataka niwaambie hata Babeli ya tatu, maana nataka unisikilize. Babeli ya kwanza, ya pili, wakati tutafika ya tatu, maana ndio inaongoza dunia leo, utaelewa habari za affordable housing. Nataka uelewe hii Babylon ya kwanza vile Nimrod aliwaongoza. Usikilize tu vile ambavyo aliwaondoa, aliwaongoza. Halafu nitakapofika Babeli ya tatu uone na mtaelewa kwa nini affordable housing zinajengwa, mtaelewa. Kwa hivyo twende polepole na mfuatilie kwa makini.
Ndio.
Akawaambia sasa tujijengee mji. Baada ya kujenga mji
Na mnara wake.
na tena tutengeneze
Mnara
munara. Ni kitu inaitwa tower. Tower hii tower ni hizi skyscrapers mnaona huku town, lakini ile ambayo Nimrodi alisema wajenge, hata watu wa leo hawawezi fikia. Walijenga tower mpaka karibu inafika mbinguni, Nimrod akiwa ndiye chief architecture.
inasema na kilele chake kifike mbinguni.
Ati na kilele chake kifike wapi?
Mbinguni. Tujifanyie jina.
Oh, kumbe Nimrodi baada ya kuambia watu watengeneze mnara na mji, sio kwamba wamtukuze Mungu, ni kwamba wajijengee
Ndiyo. Jina
Babeli ya tatu. Hii mambo mnasikia ya affordable housing na vitu kama hivyo, all those things.
ni ya jina
Babeli ya tatu lazima iinue jina yake.
kabisa.
Kwa hivyo hizo Babeli tatu, mimi nataka nikuonyeshe Babeli ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tutakapofika ya tatu utaelewa kabisa dunia inaenda wapi. Babeli zote tatu zinakuanga na agendas, na agenda zao zinakuanga similar, yani ni the same. Agenda za Babylon, sikiliza. Nimrodi alikuwa na agenda tatu. Ya kwanza, to unify the world. Na ndio unaona hata saa hii dunia inaambiwa iungane. Unification of the world, yani tuungane, watu wa dunia waungane. Sio agenda ati imekuja leo, ni wanatimiza unabii wa Biblia. Mimi nataka kuambia Nimrod hivyo ndivyo aliambia watu, tuungane tujenge mji.
Ndio.
Hata Babeli ya leo ya tatu inaambia watu hivyo, nitakuonyesha tena. Nimrod ajenda ya pili ilikuwa one mission worship, yani walikuwa na one mission, na mission hiyo ni ya kuleta habari za worship. Nasikia hiyo one mission, hiyo ndio ilikuwa ajenda ya mtu anaitwa Nimrod, tujijengee jina. Kumbe habari hizi zinahusiana na worship. Kumbe vita ambavyo vinakuja kukuja hapa mbele ni vita vya ibada. Sisi hatujakuja hapa kuambia watu habari za one term, two term. Sisi tunahusiana na kuzungumza habari za kiroho. Kwa hivyo mambo haya uyachukulie na habari za kiroho. Kwa nini?
Mwalimu Warumi 15.
Hebu soma.
Warumi 15:4.
Ehe.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Yote yaliyotangulia kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
yaliandikwa ili kutufundisha, ili na
ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
tupate. Umesikia?
Kabisa.
Kwa hivyo yote, na sijui mvua inasemaje, lakini yote yaliyotangulia kuandikwa, usije ukafikiria hizi habari tunazisoma bure. Yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa faraja ya maandiko tuweze kupata tumaini.
Kabisa.
Kwa hivyo hiyo usike. Sasa ajenda ya tatu ya Nimrod ilikuwa one leadership, yaani kuwa na uongozi mmoja ambaye uko na center, yaani uko na mahali pamoja pa kutolewa kitu inaitwa
Orders.
powers. Unasikia? One leadership. Nimrodi akiwa ndiye alikuwa mwenyewe mwenye kuongoza. Mimi nataka usikilize kwa makini. Na Babeli ya leo ya tatu, hiyo ndio kitu inataka. Hii dunia inapelekwa katika one world order. One world order. Nyinyi mnapofikiria ati sijui Wamunyoro, sijui nani ataongoza na vitu kama hivyo, ndio mtachagua rais, lakini dunia hii Inaandaliwa kwa uongozi mmoja, takuwa na one leadership. Hiyo ni Babeli ya tatu. Tukifika hapo utaielewa. Sikiliza sasa, tunauliza mtu anaitwa Nimrodi.
Ndio.
Kwanza jina Nimrodi ni jina la kizungu. Nimrod ni jina la kizungu, lakini japokuwa Nimrod ni jina la kizungu, kwa Biblia haikuandikwa na kizungu kwa mara ya kwanza. Nimrodi ni jina la Kiebrania, yaani limetolewa katika jina la Kiebrania Marath. Unaona eh? Marath. Hiyo ndiyo jina la Kiebrania ambayo huyu mtu aliitwa. Sisi kwa sababu ni Wakikuyu na Wazungu na Waswahili, ndio maana tunamuita Nimrodi, lakini jina lenyewe haswa ni hili ambayo maana yake ni to rebel. Kumbe huyu ni mtu wa kuasi. Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 3. Sikia, sikilizeni. Nimrodi ama Babeli zote wanafanyanga rebellion. Soma andiko usikie. Babeli zote wanafanyanga kitu inaitwa rebellion, kuasi. Ndio maana Yesu akasema hawezi kurudi mpaka huyu mtu afunuliwe.
Wathesalonike wa pili 2:3.
Wa pili, samahani, 2 mstari wa 3.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
Mtu awaye yote, kwa maana akafunuliwa yule. Msikia? Mtu wa kuasi, rebel, mtu wa kuasi, the rebellious person. Lakini
Na ni jina la kwanza.
narudia, msikilize tu.
Ndiyo.
Hii ni Babylon ya kwanza, lakini Babylon ya pili lazima iwe na hali ya kuasi. Babylon ya tatu lazima iwe na hali ya kuasi. Yesu akasema hawezi rudi mpaka mtu wa kuasi afunuliwe. Ukienda kwa Ng'ang'a hawezi kufunulia hii, kwa Awori hawezi kufunulia hii, Waislamu wote hawajui hii. Waislamu, hakuna Muislamu anajua habari za unabii wa Biblia, hakuna. Maana Qur'ani ni kitabu kidogo tu, hata hakitoshani na Zaburi, hakitoshi. Kwanza hakina chembe chembe yoyote ya unabii. Sasa ataelewaje habari hizi? Hawezi kuelewa. Kwa hivyo mtu wa kuasi lazima, mtu wa kuasi ni lazima afunuliwe. Endelea na andiko.
Afunuliwe mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
Mwana wa uharibifu. Kwa hivyo Babeli zote zinajiinua kuliko Mungu.
ama kuabudiwa.
Pia Babeli zote zinataka kuabudi.
Kuabudiwa.
Kwa hivyo nitakapofika Babeli ya tatu utaona kabisa Babeli ya tatu inataka kuabudiwa.
Ndiyo, ndiyo kabisa. Mtihani.
Kama vile Nimrodi alipowaambia watu watengeneze mnara, alitaka kuabudiwa.
Hata yeye mwenye kuketi katika hekalu la Mungu
Yule mwenyewe Nimrodi anaketi katika hekalu la Mungu.
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Sasa tutakapofika Babeli ya tatu ndio utajua mtu wa kuasi wa leo, maana Nimrodi alikufa zamani. Babeli ya pili nitakuonyesha, lakini Babeli ya tatu lazima ifunuliwe. Sikilizeni, rudi katika Mwanzo 11 sasa usome mstari wa 6 usikie.
Mwanzo 11:6.
Soma.
Bwana akasema,
Sasa Mungu alipoona wanadamu hawana mchezo, wamejenga ile kitu, ile mnara, na wanataka kufika mbinguni, Mungu akaambia malaika, akamwambiaje?
mstari wake ni wa 5 nzuri.
Soma.
Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Akasemaje?
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Tazama, watu hawa ni taifa moja, alafu
na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayo kuyafanya.
na hawa, hiyo ndiyo kitu wanafikiria kuyafanya.
Ndiyo, na haya ndiyo wanayoyaanza kuyafanya,
Wanataka kujenga mnara ufike mbinguni.
wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Sawa.
Haya, na tushuke huko,
Mungu akaambia malaika, tushuke huko duniani,
tushuke huko tuwachafulie usemi wao,
tushuke huko duniani tukawachafulie usemi wao.
ili
Hapo ndio kukaanza kutokea Mkikuyu. Sikiliza, andũ rĩrĩa mendire gwaka kĩrĩa ĩtagwo atĩa rĩu mũnara?
Hatari. Mtihani sana. Mambo ya ajabu.
Hiyo tawa.
Ndimi zikachafuliwa.
Sasa Mungu alipoona hawa watu hawana mchezo, akaenda akabadilisha lugha zao. Huyu akiitisha nyundo analetewa thimiti kama hii. Areherwo thimiti akauga riu weri ngwirire undehere nyundo urandehera thimiti ikovi wa. Kwa hivyo wakaanza kupigana kwa sababu hawaelewani. Huyu ametuma mtu ndio ndehere gĩciko gĩa tĩri, agoka agathiĩ akarehe mĩcumari ya inji inya. Rĩu tondũ hawakuweza kuelewana, yani wakawa wanapigana, na kwa hivyo kukawa na kitu kinaitwa confusion. Kumbe maana ya Babeli ni confusion.
Ndiyo.
Watu wakaanza sasa, wakaanza kujikusanya. Mkikuyu akiongea na Mumeru wanasikiana, wanasema reke tũthiĩ tũikare handũ hamwe tondũ rĩu we ndĩraigua tora nĩ ndĩranyita ta ũrĩa ũrauga rĩ, reke tũthiĩ tũikaikare handũ hau handũ hamwe. Wanafanya hivyo. Wakamba nao pia wakasikia ni kama wanasikia Wakikuyu, wakaenda huko. Watu kama sasa wa Somali, kwa sababu hakuna watu wanawaelewa, wakaenda mpaka huko juu huko Somali huko. Kila mtu akaenda akatafuta mahali pa kuishi kulingana na vile wanasikizana lugha zao. Hivyo ndivyo ilivyoenda. Nazungumza japokuwa tunapenda kabila zote, hatuna neno. Sikiza sasa, kukakuwa na confusion na Mungu akawa amekasirika. Kwa hivyo ujenzi wa Babeli haukuendelea. Na ndio maana sikilizeni, hakuna Babeli hata moja imewahi kusimama. Mungu anasema Babeli zote lazima ziangushwe.
Kabisa.
Lakini mtu yeyote akipatikana Babeli ataangamizwa kwa moto wa kiberiti. Babeli ya kwanza ni Babeli ya ajabu. Babeli ya kwanza ni Babeli ya ajabu. Babylon always provides way to heaven under human leadership.
Ndiyo.
Ndio unaona Nebukadneza alikuwa amewaahidi watu wanaweza kufika mbinguni wakijenga munara, lakini wakiongozwa na Nimrod. Kwa hivyo siku zote Babylon siku zote zina provide way to heaven. Ndio unaona Nimrod alikuwa amewaambia watu kwamba wakijenga munara watafika mbinguni, watafika mbinguni, lakini wakiongozwa na mwanadamu aitwaye Nimrod. Lakini njia ya kwenda mbinguni, njia ya kwenda mbinguni siku zote huwa ni moja. Njia ya kwenda mbinguni huwa ni moja. Ukisoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, hebu soma andiko hiyo usikie.
Yohana 4:16.
14 mstari wa 6.
Maandiko inasema, Injili Yohana 16 mstari wake ni 14 mstari wake ni wa 6.
Ehe. Yesu akasema, akamwambiaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Kumbe Yesu ndiye njia. Alafu mimi
Inasema, na kweli, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hakuna mtu anaweza kuenda kwa Baba huko mbinguni pasipo kupitia wapi?
Ama jenge mnara. Yesu Kristo wanajenga mnara wafike
Umesikia hiyo? Kwa hivyo huyu Nimrodi alikuwa ametengeneza mnara kufika mbinguni ama kuwapeleka watu mbinguni, lakini akienda kupitia njia isiyofaa.
kabisa kivyake.
Babeli ya tatu nayo nitakuonyesha vile inafanya kazi. Inawadanganya watu. Kuna vile itawapeleka mbinguni, lakini kumbe ibada hiyo inamwendea mtu, na mtu huyo ni shetani. Onyesha. Na hii muua sasa. Lakini kama ni mapenzi ya Mungu, acha tuangalie. Babylon calls people to unite in rebellion. Ndio naona Nebukadneza, mtu anaitwa Nimrodi, aliwaambia watu wa hapo mwanzo kwamba waungane watengeneze mnara. Na Mungu alikuwa amesema watu wasikae kwa mji, watu wakae nje. Yaani watu Wakae ushago. Na mimi nataka, kwa sababu hii mvua naona nayo imekuwa hatari, nimalizie Babeli ya kwanza alafu tuone kama Babeli
Mwalimu, naona tuombe alafu tutulie kidogo.
kabisa. Kwa hivyo Mungu aweze kutusaidia kuelewa habari za Babeli hii. Babeli hii ya kwanza ni mbaya, lakini Babeli ya pili nitakuonyesha kesho, na ya tatu. Maana mwanamke kahaba ambaye ndiye ako katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, huyo ndiye ameangamiza dunia ya leo. Ebola kaleta yeye, COVID-19 kaleta yeye, mambo kidogo ambayo amepanga hapa mbele kaleta yeye. Na unaona wachungaji hawajui, wafalme wa nchi wanaandaliwa, wafalme wa nchi wanamfanyia mwanamke huyo aitwaye Babeli. Kwa hivyo, kwa sababu ya muda na unapoona hali ya anga jinsi ilivyo, tungependa kukomea hapo, lakini kesho nitakuonyesha mwanamke huyo basi ni nani, lakini lazima tusome Babeli ya pili na ya tatu, maana ya tatu ndiyo mwanamke huyo kahaba. Mungu atujalie kesho, kwa sababu tuko na muda wa wiki ama wiki mbili hapa tukiwafundisha watu, maana tuko na mafundisho mengi, hata muda ndio hakuna. Bwana atusaidie tuweze kufikia hapo. Wangapi wamefurahia ujumbe? Wangapi wangependa tukuje hapa kesho? Vizuri sana. Kwa hivyo tunaomba. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa sababu umependa tulete ujumbe huo wa watu kwamba waweze kutoka Babeli. Ikiwa ni mapenzi yako kwamba wanadamu hawa waweze kupata ujumbe huu hasa katika ukamilifu wake hapo kesho na muda wote tutakao kuwa hapa. Mungu, tunaomba mapenzi yako yakatimizwe. Hali ya anga kweli watu wanatamani pia mvua kwa sababu ya vyakula vyao vilivyoko huko mashambani. Tunaomba tu kwamba mapenzi yako yatimizwe. Tuongoze katika safari yetu hawa ndugu na dada ambao wamesikiliza ujumbe huu na wameona vyema kwamba tuweze kurudi hapa kesho, kawasaidie ili neno hili likaweze kukaa katika mioyo yao na wakaweze kuvutwa watoke Babeli. Kuna watu wanapitia shida ngumu, wengine hata hawana mahali pa kukaa, wanaishi katika vibanda, wengine wanaishi hata katika streets, wengine hata hawana vyakula, hawajui watakula nini leo. Wewe ni Mungu ambaye umeamrisha na umesema wote watakao kutegemea wewe utawapa njia na hali ya kuishi katika maisha yako. Hivyo tunasihi tu kama kuna mtu kama huyo ukaweze kumjalizia kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba. Amina, amina.
Amina.
Kwa hivyo tunashukuru sana watu wa hapa Ruaka kwa sababu ya kutusaidia na kutupa nafasi hii tuweze kuwapea ujumbe huu. Kesho ikiwa ni mapenzi ya Mungu tutaweza kukaribia hapa tuweze kuonyesha habari hizo. Na wale watu ambao wako na nguvu nguvu kidogo watatusaidia kutoa hizi speaker, na kama kuna mtu pia angehitaji kupata maombi ya inaitwa special prayers, tukimaliza habari hizi tutapatana hapo ili tuweze kuzungumza. Kwa hivyo Mungu awabariki na muweze kuishi katika upendo huo. Amina.
Rĩu mani mbura rĩ, na ndĩrona ta yathira no tũikuoya tondũ nĩ twakĩnyita. Hiyo mvua leo imeleta noma, lakini itabidi. Thaa cigana kai? Ona ndemba na 48 sawa. Amsafunga itabidi kesho. No harĩ o mũndũ anyita kaũndũ i. Bas. Kwa sababu ni shamba. Hii mvua haikuwi predictable. Sijui kama no rũciũ Ngai tũhoe Ngai. Rĩu rĩ, speaker ici rĩ, speaker ici rĩ, reke ngwonie ũrĩa tũgwĩka. Kana ruta ũhoro ũyũ wa matũ. Na ũmenye hau ĩtigakĩgwe. Wĩna maĩ ndanoke. Maombi. Maombi, tulia tumalize hapa. Bas. Ĩthiĩ Eh? Tulia tu kidogo.